Idadi hii ni kubwa na imeleta changamoto zake. Changamoto zake ni kwamba pameanza kujitokeza upungufu wa madawati, pameanza kujitokeza upungufu mkubwa wa madarasa, kwa sababu idadi ya wanafunzi imekuwa ni karibu inakaribia mara mbili kwa approximation. Ni idadi kubwa kuihandle kwa nchi kama Tanzania. Na ndiyo maana wito wetu na wito wa serikali tumeendelea kutoa kwa Wasamaria na Watanzania wema. Wakati serikali inaendelea kutoa mchango wake wa bilioni 18.77 kila mwezi, lakini wale wenye uwezo wa kuchangia hata kama ni dawati moja, hata kama ni madawati mawili, nao wafanye hivyo. Lakini wafanye hivyo si kwa kulazimishwa, kwa sababu tulikwisha sema elimu ni ya bure. Napenda nichukue hadhara hii kuwashukuru Watanzania wengi kwamba wameitikia wito sana, na viongozi wengi wakiwemo wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wakurugenzi wameitikia huo wito na kuwafanya Watanzania wengi kuanza kuchangia na kuhamasika. Kwa niaba yenu niendelee kutoa wito kwa Watanzania hao na wale wengine wenye uwezo waendelee kufanya hivyo kwa ajili ya kuifanya elimu yetu iwe bora. Kuhusu masuala ya elimu ya juu, tumeongeza wanafunzi ambao wanapata mikopo kutokana na fedha hizo. Kwa mwaka jana walikuwa ni wanafunzi 98,300. Kwa sasa hivi wamefika wanafunzi 124,358. Na hivyo fedha ambazo zimeshatolewa mpaka leo ninapozungumza kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu ni zaidi ya bilioni 349 na 670 na 440 na senti 035. Hii ni hatua nzuri. Ni hatua nzuri, lakini nitoe wito kwa Watanzania na wanafunzi wote. Ni lazima tutoe mikopo kwa wanafunzi wenye qualification. Kwa sababu katika mikopo hii tumegundua pamekuwa na challenge pia. Kama ilivyokuwa kwenye challenge ya wafanyakazi hewa, ambapo mpaka sasa hivi palikuwa na wafanyakazi hewa zaidi ya 10,500 ambao hawapo na walikuwa wakilipwa mishahara, wako vile vile wanafunzi hewa wanaokopeshwa mikopo. Na wanafunzi hewa wanaokopeshwa mikopo wako aina mbili. Wako ambao wanaikopeshwa mikopo hii ya elimu ya juu lakini hawana qualification. Mheshimiwa Profesa Ndalichako, ninakushukuru kwa hatua unazozichukua katika kusafisha wizara yako. Na hili nalisema kwa wazi na ukweli lazima usemwe hata kama ni mbele ya wanachuo. Kuna chuo kikuu kimoja St. Joseph nafikiri, jina la marehemu baba yangu, kilidahili wanafunzi 489 wanasoma chuo kikuu, walimaliza form 4 na wameingia chuo kikuu na D4. Una D, D, D 4, unasajiliwa kuchukua chuo kikuu degree na unapata mkopo wa serikali. Ni aibu ya ajabu. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Lakini wakati tunawalipia wanafunzi 489 waliomaliza form 4 na kupata DD, maana yake wengine ni division 4, kuchukua degree, wapo wanafunzi waliomaliza form 6 wamekosa mikopo. Wapo wanafunzi wengine walio na diploma wamekosa mikopo. Na ndiyo maana Profesa Ndalichako ulipochukua hatua za kufukuza, hiyo ni nzuri, kwa sababu hao walikuwa wanasoma mahali ambapo hawatakiwi kusoma. Na tukienda kwa utaratibu huu, elimu yetu katika nchi hii tutakuwa tunaiua. Kila mmoja anafahamu, mtu unapomaliza form 4 usipofaulu kupata division 1 au 2 kwenda form 5 na form 6, maana yake utakwenda kuchukua certificate. Ukifanikiwa kupata certificate na ukafaulu, unaenda kuchukua diploma. Ukitoka kuchukua diploma ndipo unaweza uka-apply kwenda chuo kikuu. Lakini tumeharibu huu utaratibu wote. Na inawezekana hata walioharibu wengine ni maprofesa ambao wao wameingia chuo kikuu sio kwa DD. Tulikuwa tunaenda mahali pabaya. Napenda nikupongeze Profesa Rwekaza. Nimefuatilia chuo kikuu chako. Wote vipanga tu ndio waliosajiliwa hapa. Ukweli kama pangekuwa na viraza wa namna hiyo nisingekuja. Wote wamefaulu. Na hicho ndicho mimi nataka. Nataka niwasaidie wanafunzi wapate mikopo yao, lakini wapate wenye qualification. Lakini wako wengine tunawapeleka huko hawana qualification. Chuo Kikuu cha Dodoma. Nataka nizungumze hapa hadharani. Unajua pamekuwa na wanasiasa wengine wana maneno, wanataka tupeleke watu wakachukue degree maferia. Sijui kwa sababu wanasiasa hawa ni maferia. Ukiangalia kwenye ripoti iliyoandikwa na Profesa Mkumbo, mwanachama mzuri wa ACT, alizungumza wanafunzi wasizidi 1,800 ambao wangeweza wakaenda kwenye special training. Hatukumsikiliza. Tumepeleka 7,802. Wengine ni division 4, wako wengine division 3 na wachache sana division 1 na division 2. Kwenda chuo kikuu cha UDOM. Nimezungumza na Profesa Kikula. Nasema alilazimishwa. Angefanyaje? Afukuzwe chuo? Wanafunzi pale wamekaa, ukweli hawana qualification za kwenda kuchukua hata diploma. Kwa sheria tulizojiwekea kama nchi, ukimaliza form 4, ukipata division 1 au 2, unaenda form 5 au form 6. Au unaweza ukaenda kuchukua certificate. Ukimaliza kuchukua certificate, utaenda kuchukua diploma. Certificate ni miaka 2, diploma ni mwaka mmoja, tayari ni miaka 3, ni hiyo hiyo. Lakini cha ajabu zaidi, wale wanafunzi wanasoma pale diploma kwenye vyuo vya ualimu vile 10 havina wanafunzi. Nenda Keleru, nenda Butimba, nenda wapi, havina wanafunzi wa kutosha. Na baadaye nao walipoona shida shida pale wakaanza mwongozo wa mgomo mgomo.
Ikanisaidia mimi kujua kuna nini pale. Unajua kuna migomo mingine ya haki yake, kuna migomo mingine inasaidia kuondolewa tu. Ndipo nikaja nikajua qualification zilivyo. Nikasema hawa watu lazima waondoke. Na nilikuwa nasubiri chuo kikuu cha Dodoma nao wagome, wote wangeondoka. Ni lazima tujenge principle za kujenga heshima ya nchi yetu. Nimeshukuru wale vijana wameondoka. Wanasiasa hao hao ati hawa vijana wamekosa pa kulala, wamefanya nini? It's nonsense. Taifa letu tuliweke mbele kwanza, siasa zije nyuma. Na ndio maana mimi namsifia hapa Profesa Mkumbo, pamoja na kwamba ni wa ICT na mimi ni CCM, kwa sababu alitoa mwongozo mzuri. Ifike mahali wa Tanzania tukubali ukweli, tuache siasa kwenye masuala ya msingi. Ukimpeleka mwanafunzi wa form 4, division 4, ana DD, anachukua degree, akishatoka pale, hata kama atafanikiwa kupata degree, itakuwa ni ajabu. Na baadhi ya watu waliopelekwa mle, wengine ni watoto wa viongozi, watoto wa maskini wenye qualification wamekosa nafasi ya kwenda chuo kikuu. Watoto wa watu fulani fulani wanapelekwa na huku walifeli. It can't be. Serikali inahangaika kutafuta fedha kwa ajili ya mikopo ya Watanzania. Ninafahamu shida za watoto wa maskini katika kusoma, lakini haiwezekani katika fedha hizo ambazo tunahangaika, zingine zingeenda hospitalini, zingeenda kutibu kipindupindu, zikatengeneze mabarabara, zikajenge mabweni ya wanachuo waliofaulu, zinakwenda kwa vilaza. Ninafahamu Profesa Ndalichako anapitia ile orodha ya vijana wa UDOM waliofaulu Division 1 na Division 2. Tutahakikisha tunawatengenezea mazingira ya kwenda kusoma. Waliofeli wakatafute mbinu nyingine za kujiunga na vyuo vyenye saizi yao. Na hili nalisema kwa dhati ili Watanzania wote waelewe yale ninayotaka kuyafanya. Haiwezekani unageuka huku wafanyakazi hewa, unageuka huku wanafunzi hewa, unageuka huku barabara hewa, unakwenda huku kila kitu hewa. Haiwezekani. Kwa hiyo mzee wangu, mzee Kikwete, umenipa kazi ngumu hii. Ninajua ulipokuwa ukininadi, nafikiri ni Dar es Salaam au Mwanza, uliniambia mlikuwa mnasema mpole, sasa nawaletea mkali. Mimi sio mkali sana, lakini kwenye haya angalau inakubidi uwe mkali kidogo. Ukiangalia wafanyakazi 10,500 ni hewa, wakati kuna vijana wanaomaliza chuo kikuu, wengine wame na GPA nzuri tu, wengine wamepata first class, upper second, lower second, wanazunguka hawana kazi. Kusema mngekuwa ninyi mngefanyaje? Si ningetumbua?
Ndiyo hicho ninachokifanya. Ninafanya kwa niaba yenu. Ili nafasi hizi zikishapatikana tuajiri watu walio na qualification vizuri. Na bahati nzuri vijana wanaomaliza chuo kikuu ni safi kweli. Nimeona wakina Happy hapa, wakina Makonda, wakina nani, nikasema kumbe vijana ukiwachagua wanaforce mambo yanaenda. Kwa hiyo mimi ninachowaomba ndugu zangu wanachuo wenzangu, kwa sababu na mimi nimekuwa mwanachuo hapa, kwanza mniombee na kuendelea kuliombea taifa, kwa sababu kazi yoyote ya mabadiliko lazima wapo watakaoumia ambao hawataki kubadilika. They are not flexible, unchangeable. Unamkuta mtu mmoja amepewa madaraka kazini, anakuwa na wafanyakazi wake hewa 10, 20. Hawafanyi kazi, lakini mshahara ule anauchukua. Wakati wapo wengine wenye qualification hawana nafasi hiyo ya kufanya kazi na kuzalisha kwa ajili ya taifa lao. Haya ndiyo nayachukia. Unakuta unahangaika kutafuta fedha kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi ambao wanahangaika kweli. Na mimi nimezaliwa kijijini. Mimi sikukaa off campus. Nilikaa hall 3 Dag Hammarskjöld pale floor ya 3. Nikahamia pale nikaenda block F hall 1 na nikamalizia na hall 4 extension block chumba namba 1110. Sifahamu nani anakaa huko siku hizi. Ninafahamu maisha ya kukaa off campus yana ugumu wake, na hasa katika hali ya usafiri wa Dar es Salaam. Lakini Watanzania nao wana challenge nyingi. Tumeanzisha mradi wa mabasi yaendayo kasi BRT. Wengine ndio wanalala huko huko, wengine ndio wanapitia humo. Mzee ulihangaika kutafuta bilioni 388 na ukanitumia nisimamie kutengeneza nikiwa waziri wa ujenzi. Leo ukienda hizo barabara ndio watu wanalala kule juu, wengine ndio zimekuwa toilet zao. Wakuu wa wilaya wapo, wakuu wa mikoa wapo, polisi wapo, wameshindwa hata kuwachukua tu hao wakajisaidie kule nani gerezani. Hiyo ndiyo Tanzania yetu. Mtu anafanya ovyo anaangaliwa tu. Watu wametoa matangazo kwamba hii ni barabara kwa ajili ya magari yaendayo kasi. Tumekuwa tunapoteza mabilioni ya fedha. Kwa watu wa economist wanafahamu kwa sababu ya msongamano. Mtu anapeleka gari lake humo, anaondoka kule, anazunguka wakati kuna barabara lingine ambalo lipo kwa ajili yake. Nobody is taking action. Anatoka kule anampita trafiki, wala hamshiki na kwenda kulizuia gari lake likakae polisi, halafu siku akija kulichukua liwe na matairi haina. Na wewe utakuwa umeshapata biashara kidogo. Hata pita tena kwenye barabara hiyo. Akija akiuliza gari langu lilishika ukalipeleka polisi, mbona halina matairi? Unamwambia lilikuja hivi hivi. Hata rudia kupita kwenye barabara ambayo hatakiwi. Nchi yetu hatutaki kufuata sheria, ndiyo tatizo. Mungu alipoamua kutoa amri 10 kwa Musa, alifahamu kwamba hakuna kitu kinaweza kikaenda bila kuwa na sheria. Usiibe, usizini, usitamani mke wa mke wa mwenzako. Lakini hata kama tunatamani, lakini si angalau sheria ipo. Mimi niwaombe viongozi wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla, tusimamie sheria. Tukisimamia sheria mambo yataenda.
Na ndio maana mambo yalikuwa yanabadilishwa badilishwa, mara GPA. GPA utaikalculate kwa mtu wa form 4. Chuo kikuu ni very simple kwa sababu utahesabu unit. Wa form 4 kuna unit huko. Lakini ndio hivyo. Kwa hiyo ninayoyafanya ninafanya kwa ajili ya kuhakikisha nidhamu tunaijenga katika elimu yetu na tuwe na elimu bora. Na ndio maana ninaomba mtusapoti, na nataka niwahakikishie viongozi wangu walionitangulia wananisapoti. Mzee wangu Kikwete ananiambia nifanye kwa nguvu zote. Na mzee, nataka kukuhakikishia sitakuangusha, nitafanya kweli kweli. Kama ni majipu yatatumbuka kila siku. Ndugu zangu wanachuo,